Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah.
La hawla
Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju' wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarati wa bashiri sabirin. Thumma salatu wassalamu ala sahibi alwajhi alanwar wa jabinu alazhar sayyidina wa maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, qabla alkulli usi nafsi wa anfusakum bitaqwallah wa an na'lama anna alfawza lilmuttaqina wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awali yote niitangulize nafsi yangu ikiwa sambamba na nafsi zenu kuzihusia kushikamana na swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kushikamana na jambo ambalo si lengineo bali ni uchamungu. Uchamungu ni jambo ambalo katika kila inapofika Ijumaa, kila khatibu lazima atawahusia watu wake kuambia uchamungu. Kwa sababu gani uchamungu? Kwa sababu uchamungu ndo njia ambayo ni unique, ndiyo njia ambayo ya kipekee, ndiyo njia ambayo haina magumashi, ambayo endapo ukashikamana nayo basi wewe certificate Certificate ambayo ukiwa nayo malaika wakiona neno lao kukwambia wewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utasikia wakikwambia udkhuluha bisalamin aminin, ingia pepo ya Mola wako kwa salama kabisa na amani. Ni kama vile wewe sehemu fulani huwezi kuingia mpaka uwe na tiketi ama kitu kielelezi ambacho kinachokuashiria wewe kwamba una ruhusa ya kuingia hapa.
صل على محمد.
Basi hata peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa na ucha Mungu, basi malaika wake watatuambia udkhuluha bisalamin aminin. Lakini bila kusahau kuzielekeza sifa na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu.
Tuko ndani ya siku adhimu, tuko ndani ya mwezi adhimu, mwezi wa Dhulqaada, ambapo tuko mwishoni wa kumalizia mwezi huu, kama sikosei leo tarehe 21 au 20, kitu kama hiko, kwenye Dhulqaada. Ni mwezi ambao ni miezi katika miezi ambayo tayari ina sharafu, baada ya kuwa ni mwezi ambao unasuhubiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama wenzetu walivyotangulia, wao walisema wakasema kwamba laqad kunna nastaqbilu shahra ramadhana bi sittatin ashhurin ba'dahu wa nushayyi'uhu bi khamsatin ashhurin ba'dahu, kwamba wao walikuwa wakifanya mema kupokea mwezi wa Ramadhani kiasi cha miezi 6, na baada ya kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani miezi inayofuata wanausindikiza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya matendo mema. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba hata kwenye huu mwezi wa Dhulqaada, maanake yatakikana tuendelee kufanya yale ambayo tuliyofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa ndani ya Ijumaa na tukiwa ndani ya mwezi wa Dhulqaada, khutba yangu siku ya leo japo ni fupi sana, lakini nitapenda igusie kuhusiana na hali za kimaisha ambazo tunazoishi. Wallahi, katika maisha tunaishi tunapitia misukosuko mingi sana. Kila mmoja ana mtihani wake anaujua, si wa maradhi, si wa vipato, si wa biashara, si wa afya. Yani kila mmoja ana changamoto za kimaisha. Lakini swali linakuja, je, mitihani ambayo tunaipata ni kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio hatupendi au anatupenda? Mitihani tunaipata, umeumwa mwaka mmoja uko chini kitandani, unakuja unapona, mwaka wa pili unaendelea na survive kidogo, tena Allah anakupa tena maradhi. Ulikuwa na biashara yako inaendelea vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaharibua ile mipango yako. Kwa hali hizi ambazo tunazopitia na tukifananisha na hali zingine za kimaisha, je, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuchukia au anatupenda? Sasa leo swali la jibu linakuja kwamba hii mitihani tunayoipata Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, tena anatupenda zaidi. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba inna Allaha idha ahabba abdahu ibtalahu lahu al-uqubata fi dunya au ajjala lahu al-uqubata fi dunya, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala inapofika mahala anapompenda mja sana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule mja humfanyia wepesi mitihani, humpa kila aina ya mitihani. Utaingia mtihani huu kama ni maradhi, akivuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtihani wa kipato. Ukitoka mtihani huu Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa mtihani mwingine. Yaani huyo mtu anakuwa ni wa mitihani mtihani tu. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda huyo mja sana, haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukia huyo mja. Ukimwona mtu ana mitihani mingi, basi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda. Ukiona wewe unaumwa sana, yakitoka maradhi haya yanaingia haya, umepona hili tayari limekuja hili, Mja. Lakini kama huyo mja endapo atakapofika mahala, da bana, mimi kila siku ni mtu wa kuumwa tu, ukitoka nimepona maradhi haya, yameingia haya mengine, nilikuwa naumwa maradhi haya tayari nimeshatibu, imefika mahali nimepona, leo naenda kutibiwa naambiwa na UTI au na typhoid, leo na hiki na hiki na kohoa, mara nafanya nini na nini. Huyu mja endapo akiwa ni mtu wa kulalama, inafika mahala mpaka anaenda kuwaelezea wenzake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba huyo mja zile kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinakuwa zimemwondokea. Kwa hiyo katika maisha mitihani tunaipata, basi tufanye subra. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin. Allah tayari alishasema wala nabluwannakum, tutakujaribuni kwa chembe chembe ya hofu na njaa, wa naqsin min alamwali, na mali kupungua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hili ndio janga ambalo tulionalo. Angalia hali za kimaisha tulizokuwa nazo, ile naqsu min alamwali katika zama tulizokuwa nazo, ndo tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashafanya hayo mali. Angalia hali za kiinflation za kimaisha au za vitu vya hapa duniani vimekuwa viko juu, yani vitu bei yake vimepanda, lakini mishahara iko pale pale. Yani mtu kama alikuwa analipwa 100,000 au 500,000 haijabadilika, lakini huyo mtu hali za kimaisha au bidhaa anaenda kuambiwa sukari, labda anaenda kununua sukari sasa hivi 3,200 au mpaka na 300. Mafuta mtu anaenda kuweka lita moja shingapi? 4,500. Angalia, lakini ukiangalia mshahara wa mtu anaopata ama kipato chake anachokipata ni kile kile. Wanaqsu min al-amwali, mali zimefanyaje? Zimepungua, vipato viko pale pale, vitu bei vimepanda juu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ameeleza haya yote tayari, wanaqsu min al-amwali. Maana yake nia na madhumuni ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mtihani. Haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatupendi. Allah anatupenda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatupima sisi waja, tutaridhia hii mitihani yake, tutaivumilia, au itafika mahala ndo watu wa kulalama, bana, maisha yamekuwa magumu, mimi bana, biashara tena mimi basi nabadilisha biashara nyingine, nahangaika hivi na hivi, mimi bana hata sielewi, bora hata kufa tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ikafika mahala mja kwa mitihani aliyopatwa, ikafika mahala akaanza kutamani kufa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hilo amekataza. Mitihani tuliokuwa nayo ni sehemu katika changamoto ya maisha, ni sehemu ambayo inatufahamisha kwamba duniani hapa sisi tuko shuleni. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mitihani ambayo iko ndani ya uwezo wetu, sio iko nje ya uwezo wetu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mtihani, lakini bado tena anakutafutia suluhisho. Mkikumbuka hata katika mada za nyuma tulizungumzaga tukasema ya kwamba al-ata'u min Allahi ihsan wal man'u min Allahi al-ata'u min an-nasi hirman wal man'u min Allahi ihsan. Ule wema unatokana na mwanadamu ni kunyimwa, lakini vile vikwazo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyokuwekea katika maisha yako, basi ule unahesabika ni wema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma qultuhu fa in ahsantu fa min Allah wa in asatu fa min nafsi wa shaitani rajim. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat, thumma salatu wassalamu ala sahibi alwajhi alanwar wa jabinu alazhar sayyidana wa maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika hutuba ya pili ambayo ni mwendelezo wa hutuba ya kwanza, naihusia tena nafsi yangu sambamba na kuhusia nafsi yangu kushikamana suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuzielekeza sifa na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kama nilivyosema kwamba hutuba yangu itagusa kuhusiana na matatizo ama hali za kimaisha, yani changamoto ambazo tunazipitia katika maisha yetu, kuonyesha kwamba je, Tunazozipata ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupendi au ndo anatupenda? Tumepata kujua kwamba changamoto tunazozipitia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda zaidi na zaidi. Ukitaka kuona kwamba kupitia changamoto, hata maradhi hayo unapata maradhi, ndio maana wanasema mtu ambaye aliye na maradhi au ameumwa, yule yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu hata dua yake kikuombea basi inakuwa ni makubuli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtu anayeumwa yuko karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ile hadithi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika hadithi al-Qudus, anamwambia mja wake, mja wangu we, nilikuhitaji unilishe lakini haukunilisha. Yule mja akamwambia Allah, sasa mimi nawezaje kukulisha na aliyakuwa wewe hiki ninachokimiliki ndio umenipa wewe, na wewe ndio mjuzi zaidi, wewe ndio umekiumba hiki, umeniumba mimi na hiki ndio umekiumba. Allah anakulishaje? Akamwambia hapana, kuna mja wangu alikuja akiwa na njaa, amekuomba umlishe, wewe ukamnyima. Hivi haujui lau ungelimlisha yule mja kwamba la wajadtahu dhalika indi, kile ulichokitoa ungekipata mbele yangu mimi. Allah anazungumza hivyo, lakini akasema mja wangu we, nilikuwa na kiu, kuna muda nilikuwa na kiu nikakuomba unisaidie chochote kitu ili niweze kukata kiu, lakini ukaninyima. Akamwambia basi Allah, ningekupaje mimi, ningekupaje hiko kitu na hali ya kuwa wewe ndio umekiumba na ndio umeniumba mimi ya Rabbal Alamina. Akasema hapana, kuna mja wangu alishtaitika na kiu akakuomba wewe ukamnyima. Hivi haujui lau ungelimpa kile kitu, la wajatahu dhalika indi, kile kitu ungekipata mbele yangu, maana yake ungekitoa kile, mimi ningekupa badali ya hiko ulichokitoa. Lakini alipofika kuelezea mgonjwa akasema ya kwamba abdi maridhtu falam taudni, ewe mja wangu, nilitaitika na maradhi, nilishikika na maradhi, nilikuwa naumwa mpaka nashinda kutembea na kunyanyuliwa tu, niko sielewi, nahitajia msaada kutoka kwako wewe, uje unijulie hata hali, lakini hukuja kunijulia hali mja wangu. Akasema ya Allah, nawezaje kuja kukujulia hali na iweje wewe uumwe hali ya kuwa wewe anta rabbul alamin, wewe ndo mola wa ulimwengu? Akasema hapana, kulikuwa na mja wangu fulani, tena jirani yako, alikuwa akiumwa ameshikwa na maradhi. Hivi haujui lau ungelifunga safari ukapiga hatua kwenda kumtembelea yule, la wajadtani indahu, ungelinikuta mimi mbele yake huyo mja. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu zaidi na mgonjwa. Yale maradhi ambayo unayapata inafika mahala mpaka unaumia, unasema la, hapana, mimi kwa maradhi haya nimekukosea nini ya Rabbul Alamin, nimekukosea nini Allah? Lakini kumbe kupitia yale maradhi wewe unakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa karibu zaidi na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kutokujua inafika mahala unaanza kulalama, maradhi yamekupata, inafika mahala unaenda kwa waganga, wanakuamua, wanakuambia mama yako mzazi ndo aliyosababisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanatumia kibuyu kile kimewekwa sumaku, kinachezeshwa kinachezeshwa, angalia kiganda huku kifanya huku, jua huyu ni mjomba, huku shangazi ni nani? Basi inakanyaga pale kwa shangazi, unasema kweli kabisa huyu ni shangazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mitihani ni sehemu katika maisha yetu, ndugu zangu Waislamu. Angalia Nabii Ayubu alayhi salam, ameumwa maradhi ambayo yalimsababisha ishghali zake, shughuli zake zote zikakoma, akashindwa kufanya. Kama alikuwa anafanya biashara hamna, kama alikuwa anaweza kumwendea mke wake kazi ile hamna. Lakini Nabii Ayubu alayhi salam aliweza kuvumilia maradhi yale au mtihani ule aliopewa na Mwenyezi Mungu Lile jambo tukawa tumeliondosha kwa Nabii Ayubu alayhi salam. Basi Nabii Ayubu akapona akarudi katika hali ambazo alikuwa nayo. Mimi na wewe tunapewa maradhi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaumwa siku tatu tu tayari, yani unanyoka, yani yule mtu kanyoka hatari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu Waislamu, tuwe na subra kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wape bishara watu ambao walio na sifa ya kufanya subra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao wakipatwa na mitihani basi neno lao ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Allah tutarejea. Tunaposema mtihani si mpaka kufiwa tu au mtu amekufa ndio useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata mtu kajikwaa shekhe mtihani, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani mtu umempata mtihani, watu wanajua kabisa huyu hali yake aliyokuwa nayo, kiungo hana, basi sema hata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe mwenyewe shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah ala kulli hali. Tena ni dua nzuri sana unapoona mwenzako na mtihani. Angalia yule bwana mmoja ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia, alikuwa na hali yake nzuri, viungo vyake vilikuwa safi, lakini Allah akaja akampa mtihani. Mtihani aliompa huyo mja, kiungo kimoja kikawa kimeondoka, mkono huo mmoja ukawa umetoka, akabaki na mkono mmoja tu wa kushoto. Yule jamaa, ile hali ikawa inamsababishia msongo wa mawazo hatari, akawa anawaza, inafika mahala anaona bora hata nife tu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kumdhihirishia huo mtihani uliokuwa nao shekhe ni kidogo. Kuna wenzako wana mtihani mkubwa sana, lakini kupitia mtihani uliokuwa nayo aka wao wameridhika, wameridhia kujua kwamba hadha min Allah, hili jambo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana ile hali ilivyomchukua kiasi ambacho mpaka anataka kujiua, amepanda katika sehemu ya juu ili ajitupe chini. Akiwa juu anataka kujitupa kule chini, tahamaki, anamuona mtu yuko chini kule, lakini akimwangalia yule mtu mkono hana, wa kulia hana, wa kushoto hana, miguu hana, yani vyote hivi kabaki tu hivi. Lakini yule bwana ana furaha ajabu, anarukaruka, anacheza cheza. Yule bwana akashtuka akasema, hapana, kabla kwanza kujiua, hebu ngoja nikamuulize yule ndugu yangu, maana nikimwangalia yule mkono hana, mikono yote hana, miguu hana, mimi mkono mmoja tu sina na wala sina furaha. Hebu ngoja kwanza nikamuulize. Alipofika pale akamwambia, bwana, hebu naomba nikuulize swali ndugu yangu, mwenzako hapa nilipo, kwanza huu muda tayari ningekuwa ni marehemu, lakini namshukuru Mungu, wakati nataka kulifanya lile tukio nimeazimia, naangalia chini na kuona wewe uko na rukaruka, unaona furaha. Nimekuja kukuuliza swali, wewe furaha yako, mbona una furaha mwenzangu? Umefanyaje fanyaje mpaka unakuwa na furaha? Mbona mimi na hali kama hii? Akamwambia, ndugu yangu, hapa nilipo sio kwamba na furaha mwenzangu, hapa nilipo huku nyuma nawashwa, nawashwa sana, lakini nashindwa kujikuna. Ndio maana unaona nafanya fanya hivi na rukaruka, ili mradi ile hali itulie.
Bwana mchangie huyu 5,000, 4,000, huyu achangie 500. Yule jamaa akishafika kule tayari namba zake ndio ya kadi yako ndio hiyo hapo tayari. Kesho kama ukizingua kesho sikupeleke. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani juu ya mtihani, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo mitihani ni sehemu katika maisha. Mitihani yote tunayopitia, majanga yote tunayopitia, tuyahesabu ni sehemu katika sehemu ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupima sisi waja wake. Ndugu zangu Waislamu, naona muda nao umenipa mkono, tuyachukua haya na twende tukayafanyia kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuweze kufaulu saadatu daraini duniani mpaka kesho akhera. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya hivi leo atukusanye hata kesho peponi tukiwa katika umoja kama huu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام رحمة الإسلام سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعلى كافة أصحاب رسول الله من مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن.